Innama sadaqatu lilfuqara, hakika sadaka ya zaka wanaopewa kundi la kwanza ni mafakiri. Mafakiri watu maskini. Mafakiri ni watu wanapewa zaka, lakini pia fakiri walmasakin, na kundi la pili ni masakini. Wanasema fakiri ni yule ambaye hapati nusu ya matumizi yake. Eh? Fakiri yule ambaye nusu ya matumizi yake hawezi kupata kwa siku, anatakiwa atumie shilingi 5,000 kwa siku, hiyo nusu yake 2,500 pia kuipata ngoma. Huyu fakiri. Maskini ni yule ambaye apata nusu ya matumizi yake, matumizi yake ni 5,000, apata hiyo 2,500. Walamilina alaiha, na kundi la tatu ni wale wanaozitumikia kukusanya na kuzigawa. Kundi la tatu walmuallifati qulubuhum, kundi la tatu ni wale ambao muallifatu qulubi, ambao wanatakiwa kutiwa nguvu nyoyo zao. Ni watu ambao wamesilimu, wametengwa na familia zao, wamefukuzwa kwenye makazi yao baada ya kushikamana na dini. Hawa watakiwa kusaidiwa. Lakini pia vile vile wa fi riqabi, kundi lingine ni wale watu wenye madeni yamewasonga mpaka hawawezi kulipa madeni yao, wana madeni mengi, watakiwa na wenyewe wapewe zaka. Walgharimina fi sabilillah, na kundi la tatu ni wale walio katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, almujahidin, wapiganiaji wa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabni sabil, na kundi lingine ni wasafiri ambao wameharibikiwa na safari zao, wameharibikiwa na safari. Faridatan min Allah, na hii ndiyo fardhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwamba wapewe mafungu yao maalum. Faridatan min Allah ni fardhi ambayo imepangwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tabaraka wa ta'ala, wallahu alimun hakim. Kwa hiyo mtu wa kwanza kupewa zaka ni fakiri, na mtu wa pili ni maskini, na mtu wa tatu alamilina alaiha, wale wanaofanya kazi, muallifati qulubuhum, wale watu nyoyo zao wamesilimu, wameingia katika Uislamu, wa fi riqabi, watu ambao wenye madeni mazito yamewasonga, walgharimina fi sabil, walgharimin wa fi riqabi ni wale watu ambao waliokuwa katika hali ya utumwa, watu arriqab, yani watu ambao walikuwa ni watumwa, halafu watakiwa kukombolewa kutoka kwenye utumwa kuja kuwa huru, ndio inaitwa riqab, sawa sawa. Wa fi riqabi, arriqabi ni wale watu ambao waliokuwa watumwa walitakiwa kukombolewa, lakini pia vile vile watu wengine algharimina ni watu waliozidiwa na madeni, watu wenye madeni makubwa yamewashinda kulipa. Wa fi sabilillah, na watu ambao wako katika njia ya Allah wanapigania dini ya Allah. Lakini pia vile vile wabni sabil, na pia vile vile wasafiri walioharibikiwa katika safari zao. Faridhatan min Allah, hii ni fardhi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. At-Tauba aya.